Uongozi wa soko la Kisutu Dar es Salaam umewaomba wafanyabiashara sokoni hapo kufanya usafi unaotakiwa kwenye maeneo yao sambamba na kutunza miundombinu ya soko hilo ambalo limegharimu serikali fedha nyingi. Akizungumza na Kurasa, mwenyekiti wa soko hilo pamoja na katibu amesema masoko hayo ni mapya na wafanyabiashara wamepangwa kwa mujibu wa aina za biashara, hivyo ni muhimu kutunza miundombinu hiyo kwa kufanya usafi kwenye maeneo yao hata kama kuna baadhi ya mapungufu.
Pia tuna shida kubwa kwenye soko letu ya dampo. Tulikuwa na dampo ambalo limetengenezwa toko tumehamia soko hili, dampo ile ni shida. Kwa hiyo utakuta ukiingia hapo chini kwenye parking ndio kuna tele imewekwa pale kwa ajili ya taka. Kwa maana mtu atoke namba 4 mpaka alikute lile dampo ambayo imewekwa pale, lakini pia magari saa nyingine yanajaa, inakuwa ni shida na harufu inarudi kwenye soko letu.
Soko letu lina miundombinu kidogo inasumbua kwenye masuala ya usafi, lakini hata hivyo tushaishauri serikali kwamba ije kuboresha, lakini ile soko linatakiwa muda wote liwe safi, na wafanyabiashara tunajitahidi kila muda kila mara kuwaelekeza jinsi gani usafi ufanyike maeneo yetu mbalimbali ya soko letu.